Atatangazwa na Ahmed Ali, Simba inakwenda kuwa bingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Serious. Ni mwalimu mwenye viwango vikubwa mno kwenye bara la Afrika na mwalimu ambaye ana historia kubwa kwenye soka la bara la Afrika. Lakini siwatajii.
Lakini ututajie.
Jana maana halisi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni mechi ambayo cheza Simba na Gaborone. Imekwenda kuonyesha uasilia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ugumu wake.
Wao wanasema kikutana
Watoto wa mjini wanasema sisi tumekutana na timu, wao wamekutana na viande.
Sio ubora wa Yanga ndio umefanya Wiliete waonekane viani.
Kuna timu imekuja Tanzania imecheza na timu moja Tanzania. Ile timu na mwanangu Farisi ni mkubwa kuliko ile timu.
klabu bingwa shirikisho,
Klabu bingwa. Mwanangu Farisi ni mkubwa kuliko ile timu. Kwa hiyo waandishi, lazima niseme mechi haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ngumu. Gaborone anakuja kwenye ile mechi tayari mtu analysis ameshaisoma vizuri Simba kujua ubora wake na udhaifu wake. Emedi anakwenda kwenye ile timu, siamini hata kwamba alikuwa na mtu analysis kumwambia udhaifu na ugumu wa Gaborone ukoje. Kilichotubeba, mimi naamini ubora wa Hemed Morocco na ujasiri wa wachezaji wa Simba kujitoa kuipambania Simba.
Mnamtaka Gamondi, yanasemwa hayo na baadhi ya wachambuzi ambao wao wanasema wanapata taarifa za usajili na taarifa za klabu mapema. Wapo wanaojiita Fabrizio wa Tanzania.
She, nimesema na nilijibu hilo. Nimesema mwalimu wa Simba kashuka jana.
Sio huyo wanaomtaja wao.
Kashuka jana usiku wa kuamkia leo.
pengine kwa kuwachanganya watajia hata utaifa.
Simba watataja, ila mimi nawaambia walimu wa Simba amefika.
Kisugu, kwa tulichokiona jana kuelekea malengo ambayo yamewekwa katika mashindano ya klabu bingwa na klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanavuka robo fainali na kwenda nusu fainali, hatimaye kuweza kutoa hata taji lenyewe. Umeuona mwanga na matumaini yako vipi?
Yes, lengo la Simba kuna namna ambavyo tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi binafsi kwa uzoefu wangu kwenye mpira naona Simba tuna timu nzuri na Simba tunakwenda kufanya makubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwape kumbukumbu iliyokuwa ndogo tu. Mwaka jana mechi ya kwanza Simba tucheza na Libya.
Al Ahli Tripoli.
Kwao tulitoka suruhu bila kufungana. Tunakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema tu Mabururu anaiweka. Lakini mwisho wa siku Simba ikashinda goli 3-1. Namna performance ya Simba watu walivyoiona wakaona kabisa Simba hii haiwezi kufika mbali. Lakini ndio Simba ilikwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Niwaambie wana Simba wasiwe na hofu katika hili, waendelee kuisupport kwenye timu yao. Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, baadhi ya mashabiki wa Simba wametupa lawama kwa nyota wao Jean Charles Ahoua. Wanasema kwamba ndiye aliyefanya mechi ikawa ngumu kutokutumia zile nafasi mbili alizozipata za wazi kabisa. Pengine una lipi la kuzungumza Kisugu? Watu wanamtupia lawama nyingi sana Jean Charles Ahoua.
Kwanza niwapongeze kwa mitazamo yao. Wana mitazamo mizuri kama mashabiki, wana haki ya kutoa maoni yao. Kwangu binafsi nampongeza Ahoua, naamini kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ametoa mchango mkubwa jana kuiona Simba inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Lazima nikubali, nikiri kuna magoli yamekosa. This is football. Kuna muda mwingine unafanya vizuri na kuna muda mwingine unakosa magoli. Nitaendelea kuwa support wachezaji wa Simba, nitaendelea kuwapa mioyo wachezaji wa Simba, na msemo mmoja tunapenda kutumia aliyopita Sindwele Kiganja.
Yanazungumzwa mambo kuwepo kwa X Factor, ambapo kwa upande wa pili wanazungumzwa ma X Factor wengi sana, Mohamed Doumbia, Pacome Zouzoua. Kwako wewe, kwa maana ya Simba Sports Club, ugumu wa mechi, wachambuzi wanasema kutokana na Simba hawana X Factor na Fadlu alimuhitaji mkashindwa kumpatia. Viongozi wa Simba wana la kulaumiwa hapa. Nimenukua maneno yao Kisugu, sio mimi. Kwa hiyo kwenye klabu yako X Factor hakuna kaka.
Ni maneno, na siku zote wanasema mdomo nyumba ya maneno.
Nyinyi mnaamini wachambuzi wanasema, waendeleeni waache kusema. Lakini hao mnaozungumza wanachezaji wa aina hiyo, nendeni mkaangalia kwenye ligi ya NBC. Wao wana point 3 na goli 3, nasi kwenye ligi ya NBC tuna point 3 na goli 3. Ukaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, nimesema hakuna msimamo wa ligi. Wao wamequalify kutoka hatua moja, nasi tumequalify kutoka hatua moja. Wao wamecheza na timu ambayo si bingwa kwenye nchi yao. Simba amecheza na timu bingwa kutoka kwenye nchi yake. Kwa hiyo mimi naamini Simba tuko vizuri, Simba tuko sawa sawa. Simba ndio tuna key player Mtanzania mwenye uwezo mkubwa, anazungumzwa na waandishi wengi kuliko mchezaji kiumbe kingine chochote.
Nani?
Kuna mchezaji anavaa Simba jezi namba 18, kaulizeni sijui anaitwa nani, mimi jina silijui, anaitwa nani yule? Hata nyoa waandishi mjui. Kwa hiyo mimi naamini tuna timu nzuri, tuna timu ambayo ilikamilika na namna ambavyo vijana wanapambana. Mimi na imani nao kubwa kuona namna ambavyo tutakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini Kisugu, ukitazama tangia umeanza msimu kuanzia kwenye Simba Day na mechi kadhaa, wengi wanasema quality ile ya wachezaji mmoja mmoja, kile kiwango kimeshuka Kisugu. Yaani ukimzungumzia Mpanzu, Jean Charles Ahoua na wengine, yani ile ubora huu umeshuka mchezaji mmoja mmoja.
Kwenye timu Mavara, nikwambia kitu kimoja. Kabla hujaangalia individual player, lazima uangalie combination ya timu ikoje. Inawezekana kwa wachezaji mmoja mmoja wana uwezo mkubwa, lakini combination ya timu ikafanyaje? Ikashindikana. Mimi naamini Simba tunajidaia kikubwa zaidi muunganiko wa timu kwa namna inavyocheza kuliko ni mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi naamini bado majibu yangu yako pale pale. Kikosi ambacho kitachokwenda kutoa kimasomaso wa Tanzania katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka, hususan klabu bingwa barani Afrika, ni Simba Sports. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo.
Shukrani sana.
Kumtia mtu mbaroni, uongo?
Malaika, kama utahitaji ushirikiano wa wale watu, tukutane Jumatano kanda maalum.
Pengine Dosa, kuna haja ya watu kukaa chini na kuzungumza, kupeana taratibu za namna ya kuzungumza, ama kuachia watu wazungumze, watoe maoni kulingana na kile ambacho wamekiona.
Maoni ambayo hayatakiwi ni matusi. Lakini mimi ninaposema leo Yanga imecheza vibaya, angalia uwanjani wamechezaje. Leo anapotokea mtu anasema Simba imecheza vibaya, angalia uwanjani Simba wamechezaje. Lakini kwa sababu baadhi ya vijana wanapewa 20,000, baadhi ya vijana wanapewa shilingi 10,000, na hawa watu ndio wanajichukulia majukumu kuja kupiga. Klabu hizi zina miaka 90. Klabu ya Simba ina miaka 89, wewe una miaka 30, 40. Unakuwa na uchungu gani wa hii timu? Kana kwamba mpaka unakwenda kumpiga mwenzako. Kwa nini usilalamike katukanwa baba yako? Unakwenda kuumia timu tukanwa Simba.
Ni ushamba.
Unakwenda